Ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Hubirini kwa sauti za kuimba. Tamkeni maneno haya katika dunia yote kwamba Mungu amelikomboa taifa lake. Sisi tumekombolewa naye Mwenyezi Mungu, na sisi ni watu wake, sisi ni watoto wake. Ametuita rafiki, ametuita watoto wake, ameacha kutuita watumishi. Kwa hivyo sisi hatuna budi ila kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu aliyetukomboa, aliyetuita rafiki, aliyetuita watoto wake. Sisi tunatoa nadhiri zetu kwake, tunamtukuza na tunasema kwamba yeye Mungu anastahili. Kwa majuma mawili yaliyopita tumesema Mungu nitakutukuza kwa maana umeniinua. Tukasema pia Mungu nitakushukuru kwa maana umeniumba. Kwa hivyo tunazidi kupa sifa zetu kwake Maulana Mwenyezi Mungu, kwa maana uhai wetu unategemea yeye mwenyewe. Ametupa uhai na yeye ndiye amefanya sisi tuzidi kuishi kama binadamu. Nakukaribisha mpendwa mtazamaji kwenye kipindi chetu cha wimbo wa katikati, na hapa sisi huwa tunahubiri neno la Mwenyezi Mungu, tunahubiri kwa maneno, tunahubiri kwa kuimba na tunamtukuza kupitia melodi ambazo zimeweza kutungwa vyema kabisa. Ni wimbo wa katikati ndicho kipindi chako mpenzi mtazamaji, nami ni nahodha wako Mati Salome na kukaribisha tuweze kuandamana pamoja hivi leo mpenzi mtazamaji, ili tuweze kupata baraka zake Mwenyezi Mungu na pia burudani tosha hapa hapa Capuchin TV, kwani siku ingine ambapo unaweza pata kipindi kama hiki. Na leo studioni, mpenzi mtazamaji, ni siku kubwa sana. Kwanza mwenzangu Ronnie Angel ameweza kurejea. Umekuwa wapi?
Ah, nimekuwa mbali. Mbali sana.
Majuma mawili hatuja kuona.
But nilikwambia waambie watu naenda mahali. Hakuambia.
Unajua ulisema unaenda mbali, hukusema unaenda wapi. So usingeambia mtazamaji kwenye unaenda.
Actually safari yangu imekuwa njema. Nimeleta mazuri mingi sana.
Aha.
Yeah.
Ya kwangu ama ya mtazamaji?
Niko na mfuko mbili. Ingine iko hapa, ingine iko hapa.
Kwa hivyo kuna ya kwangu na kuna ya mtazamaji.
So kuna yako iko special hapa, ya mtazamaji iko hapa.
Wow.
Time ikifika nitatoa. Yes.
Nakukaribisha tena.
Asante. Pia nimeshukuru, niliwamiss sana actually.
Karibu, karibu.
I missed you so much.
Aha.
Yeah. So
Tulikuwa na Kambale hapa juma lililopita.
oh, alinipigia, nimwambia wewe fanya tu.
Ah, he's awesome. Aha. Aha. Ehe.
Nitakuja.
Yeah, but nilikuwa na expect nitakupata.
Yeah.
Unajua ulisema unaenda juma lililopita hilo lingine, lakini nikapata kwamba huko umerejea.
Okay. Mm. Yeah.
Aha.
Actually nilipata fun mingi. Yeah.
Hey.
I enjoyed.
Nataka kujua ulienjoy vipi wewe.
Sawa, nitasema. Yes.
Karibu sana. We missed you very very much.
Missed you too, missed you too.
Yes.
Yes.
Leo nasikia umejitayarisha vilivyo.
Yeah.
Utagonga kinanda mpaka, eh?
Ah, nitagonga paka na mguu gonge bwana.
Naam, karibu sana.
Yes.
Na mpenzi mtazamaji, anaitwa Ronnie Angel.
Yes.
Kumbuka ni yeye hutuchezea pale kinanda katika wimbo wa katikati. Tunasema yeye ni mtu wa vidole. Ehe. Na kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji, pia tuko na mgeni hapa studioni, labda nikimtambulisha kwako. Tuko na mgeni studioni ambaye anatuletea wimbo wa katikati wa hivi leo. Karibu sana studioni zetu.
Asante.
Haya. Naomba uweze kumfahamisha mpenzi mtazamaji, wewe unaitwa nani, umetokea parokia gani?
Kwa majina naitwa David Lukeka, nimetokea St. Clair Parish, Kasarani.
Tuambie wewe ni mwimbaji ama leo ndio tumekuja hapa kuanza kuimba?
Mimi ni mwimbaji, huwa naimba, bado nimetunga nyimbo zangu, nimerekod moja na zingine bado naendelea nikirekodi kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Pale parokiani wewe kazi gani unajihusisha nazo pale? Kama tuseme labda kuimba kwaya, wewe unaimba kwaya ama unaimba vipi?
Pale kanisani mimi naimba, najiunga pamoja na wenzangu kwa kikundi chetu cha sala, naimba na wenzangu na pia najiunga na vijana, tunaimba pamoja kumsifu Mwenyezi Mungu.
Ulianza kuimba wimbo wa katikati mwaka gani kama unaweza kumbuka, ama wakati gani huo?
Yeah, mimi nilianza kuimba wimbo wa katikati nikiwa mtoto mdogo, bado nikiwa huko kwetu. Yeah. So naendelea kumsifu Mwenyezi Mungu kama vile mwanzishi wa wimbo wa Zaburi ni David, hata mimi nikajitahidi kumfuata David. Yeah. Daudi.
Mara yako ya kwanza kuimba huo wimbo wa katikati ulihisi vipi? Labda watu walikuwa wengi ama?
Ya, mara yangu ya kwanza kuimba wimbo wa katikati nilihisi vizuri kwa maana watu walikuwa wengi. Ilibidi kulikuwa hiyo woga kidogo, but at least Mungu amenisaidia, ilikuwa poa.
Mhm.
Nikimaliza watu wakaniambia ilikuwa vizuri na nikajitahidi kuendelea hivyo.
Mhm. Mhm. Na sasa uko na mazoea, ushazoea. Hata ukipewa wimbo sasa hivi upatiwe, ndio huu wimbo tuimbie, utaweza imba kanisani vizuri.
Yeah, ninaweza imba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Aha. Naam. Nani alikupa hiyo inspiration ya kuimba? Labda kuna mtu ulikuwa unaona pale kanisani akiimba wimbo wa katikati ama akiimba, unasikia kweli mimi ningependa kuimba kama fulani.
Aya, kuna mama fulani anaitwa Mama Furaha, ni yeye alinipatia hiyo inspiration ya kuimba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikajifeel hata mimi naweza kuimba.
Mhm.
Alikuwa akituoja na anatuambia kuimba si sauti peke yake, kuimba si wimbo peke yake, but kuimba ni kumtukuza Mwenyezi Mungu, hata ni kuomba mara pili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikakuwa na tamaa ya kumwimbia Mwenyezi Mungu hata nikiwa mtoto mdogo.
Mhm.
So hata nikiwa mtoto mdogo, yani nilikuwa tu najisikia kuimba.
Mhm. Mhm.
Nikilala nikiamka asubuhi najipata nikiimba.
Mhm.
So nikaambia Mwenyezi Mungu nataka kumwimbia hata kwa makundi la watu.
Mhm. Mm. Naam.
Ndipo Mwenyezi Mungu akanipeleka hata nipatia nafasi ya kumwimbia wimbo wa katikati.
Mhm. Mhm. Thank you. Labda kuna wakati ulisikia labda wimbo wa katikati umeimba mpaka wewe ukasikia kweli nimebarikiwa. Sikuwa nimejitayarisha hivyo lakini nimeimba vizuri mpaka nikabarikiwa mwenyewe. Kuna wakati kama huo labda maishani mwako?
Yeah, kuna wakati nimeshawahi kujihisi hivyo mwenyewe.
Mhm. Unaweza simulia kidogo ilikuwa wakati gani hiyo?
Yeah, wakati nimejihisi hivyo, wakati nimeimba wimbo hadi mwenyewe nika feel like nimeimba wimbo kabisa.
Mm.
Ilikuwa mwaka 2013 wakati niliimba mbele ya wanafunzi wenzangu, ilikuwa shule.
Mhm. Naam.
Sasa nilikuwa nimeimba wimbo wa katikati.
Mhm.
Hata mimi mwenyewe nika feel leo Mwenyezi Mungu alikuwa na upako mpya ndani mwangu.
Mhm. Mm. Labda ungeambia vijana aje pale wenye ambao hawajaanza kuimba wimbo wa katikati na lakini wanahisi ndani yao wako na talanta ya kuimba wimbo wa katikati, labda uko na jambo unaweza mwambia akiwa pale nyumbani.
Aya, vijana wenzangu mnaopatikana nyumbani, naweza kuwaambia kuimba wimbo wa katikati si kusema ni mtu amejaliwa na sauti peke yake. Lakini wimbo wa katikati, wakati uko na nia, uko na moyo wako unatamani kuimbia Mwenyezi Mungu, just jitokeze na kuambia ndugu watu, naweza kuniona mimi mwenyewe, naweza kumuona Salome, unaambia nataka kuimba wimbo wa katikati.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukikuja bado ukianza mwanzo, si kusema ni vitu ngumu, bado utapata unakutana na Ronya na kurekebisha na kuambia kunaendanga hivi, na utajipata unamwimbia Mwenyezi Mungu kadiri inavyofaa.
Naam.
Na kumaanisha kwamba kuimbia Mwenyezi Mungu ni wakati tunapoomba tena mara ya pili. So usijidharau. Kama uko na talent ya kuimba, unajifunza unaweza kuimbia Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Jitokelezee, Capuchin TV wanakukaribisha na watakupatia nafasi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Wow, mpenzi mtazamaji, umemsikia mwenyewe sauti, ako na sauti ile nyororo ile ya kumtoa nyoka pangoni wanasema, na pia anaongea na maarifa mengi, ako na busara kijana mdogo hapa. Una familia? Kuna mwenye anauliza kama una familia.
Hapana, mimi sijakuwa bado na familia.
Mhm.
Niko na familia mali nimetoka, but sina familia, sijaoa.
No.
Yeah.
Are you searching?
Yeah, for now, yeah, saizi niko, yeah, natafuta.
Uko na dada mdogo?
Yeah.
Niko na dada wangu lakini
Najua hivyo ndio unauliza, ishia hapo. Na mpenzi mtazamaji, sasa namkaribisha David kwenye studio zetu za Capuchin TV kwenye kipindi cha wimbo wa katikati. Atatuongoza na tuni mbili za kumtukuza Mwenyezi Mungu kama kawaida. Ninakumbuka leo tunaimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya 14 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa mwaka B. Wimbo wa katikati kutoka Zaburi 122, na tunasema hivi katika maneno ya kiitikio: macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapo turehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapo turehemu. Sisi taifa lake Mwenyezi Mungu tumechagua kumwelekea Bwana, kwa maana tunajua kwamba msaada wetu unatoka kwake Mwenyezi Mungu, na ndio maana kila wakati tunamuinulia macho, hata ataonekana kama anachelewa, tunajua kwamba yeye mwenyewe ataweza kufika na wakati wake ndio wakati ufaao. Ndio maana hapa tunasema macho yetu kila wakati yatamwelekea Mwenyezi Mungu. Hatuangalii kwingine, raha za dunia, usaidizi wa watu wa dunia hatutaki, tunataka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. David anatuongoza kuimba kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, kwa maana nakwambia jinsi ulivyosikia hiyo sauti kwenye interview, wimbo utatokea vilivyo. Na kwenye kinanda mwenzangu Ron Angel ameweza kurejea, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo hapa nakwambia mambo ni
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Yetu umwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao. Macho yetu umwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu mwelekea Bwana Mungu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Uturehemu, e Bwana, turehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau, nafsi zetu zimeshiba mzaha wa wenye raha na dharau, na dharau ya wenye kiburi, na dharau ya wenye kiburi. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Basi, basi.
Naam, mpendo mtazamaji, wanasema kwamba chema cha jiuza. Mimi nashindwa kati ya sauti na kinanda ni kipi kilikuwa kizuri kushinda kingine, sababu nashindwa kutofautisha. Ni wewe ulikuwa mpiga vizuri ama ni yeye alikuwa anaimba vyema?
Okay, the harmony ilikuwa nzuri.
Sababu mwimbaji amekuwa mpoa, kinanda amekuwa poa na vidole vimekuwa poa.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Aha. Kwa hivyo ni vyote, sauti ilikuwa nzuri, melody ikakuwa nzuri, vidole vikakuja hapa vikachapa kazi nzuri.
Yes. Yote vimeshikana. Yes. Ndio, ndio.
Nimeenjoy, I was loving it nikiwa upande ule. Ni vile huyu mwenye kamera hapa hakuwa anataka kuniona pale pale nilikuwa nimeketi, namwambia niangalie huku, anakataa kuniangalia.
Mm. Eh, sawa.
Mhm. Nimefurahia hiyo tune. Umeisikiaje we mwenyewe?
Tune imekuwa poa, ya imekuwa tune inaweza kukuunganisha na Mungu.
Mhm. Mhm.
Really imekuwa tune poa.
Mhm. Naam, na nimesikia kulingana na vile umecheza kinanda umeenjoy.
Mm.
Hata huko unataka kumaliza, nimeingia hapa ndio tumalize, humalizi nasikia kweli wimbo umeweza kumuingia.
Really?
Ron Angel ameweza kufurahia hiyo tuni.
Yeah.
Pia mimi mpenzi mtazamaji, kwangu imekuwa ni tuni ya kupendeza sana.
Mm. Mm.
Na natumai pia wewe umeweza kuenjoy hiyo tuni wakati David alikuwa anatuongoza kuimba. Na tunapofurahia, kumbuka sisi tuko hapa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo linatupendeza kweli, tunajua kwamba Mwenyezi Mungu aliyetuumba kwa mfano wake mwenyewe pia yeye anaweza kufurahia. Asante sana David kwa tune nzuri sana. Sasa sijui kama uko tayari for the second tune.
Yeah, I'm ready.
Bado tunaenda na Ron Angel ama unataka kufanya acapella?
Ah, niko tayari, tunaenda na Ronnie Angel.
Oh, wow. Sawa mpenzi mtazamaji, tunaelekea kwa tuni ya pili. Kumbuka ni kipindi cha wimbo wa katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Nahodha wako ni Matthew Salome, Ron Angel kwenye kinanda na sauti ni ya David. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, kwa maana hapa baraka yake Mwenyezi Mungu zinamiminika, zinamiminika baraka zake Mwenyezi Mungu, na kweli tutaweza kucheza mahaba. Hivyo tunavyofanya, si unaona ni mwenye ni camera person ananionyesha vile nitafanya hivi.
Yes.
Ni vile mpenzi mtazamaji hawezi turn camera ajiangalie, hivi ndivyo anasema mziki utakuwa bomba, mziki utakuwa mzuri. Kwa hivyo kaa tayari tupokee tune ya pili kutoka kwa David na Ron Angel.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Kama macho ya mjakazi kwa mkono ya bibi yake, hivyo Macho yetu yamwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu yamwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Turehemu, he Bwana, turehemu, turehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau, kwa maana tumeshiba dharau, nafsi zetu zimeshiba mzaha, mzaha wa wenye raha, na dharau ya wenye kiburi, na dharau ya wenye kiburi. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu.
Wow, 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 wow. Leo umetuamulia nini Roni? Yeah?
Eh?
Umekuwa ukiniua tu hapa polepole na muziki, yeah.
Nimekuoa. Ah.
Aha, umeamua nini leo?
Kuamua aje?
Aha. Hivyo umeamua leo. Tuambie ni uamuzi gani umefanya hapo, umeamua kutuua kabisa na wimbo kabisa.
Kwa nini? Ni vile
Ehe.
nimetoka US.
Aha.
So nimekuja na spirit.
Sasa swali langu, utashinda hapo ukiniambia umetoka US, umetoka US.
Sasa
Unajua unataka nihisi vipi?
nataka uhisi vizuri. Nataka uhisi vizuri.
Unajua mimi ni binadamu na unyonge wangu wote, nitahisi uchungu, nitahisi kwamba uliniacha hapa.
Kwa nini uhisi uchungu usiwe?
Na tena
Unajua sikukuacha hapa.
Naam.
Si tulikubaliana na wewe niende nikuletee mazuri kutoka US.
Ehe. Naam.
So unafurahia the way nashika keys.
Aha. Oh, hivi ulienda kufanya kazi zaidi pale.
Yeah. Actually nilienda kumeet one of the best pianists in this world.
Wow, wow.
So tulikutana, tulizungumza.
Ehe.
Kwa maana unaona keys zilibadilika, sauti inatoka iko at least pleasing, si ndio?
Ehe.
Yeah, so
Sijui kama hiyo ilikuwa sababu, lakini kwa kweli nimeona. Mimi kwangu nimeweza kufurahia hapa studioni, mziki umekuwa mziki mtamu.
yeah. Yeah. Mm.
Ronny Angel kwa kinanda, naye David pale kwa sauti. David, pia melodi zako.
Mm.
Ha? Manze brother, hapo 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 ongeza uzito.
Yeah.
Sina mimi anibonge.
Ah, nikubonge.
Yeah.
Hiyo ndio bonga.
Yes.
Oh, unafaa kugonga hapa.
Kubonga, unagonga hapa.
Aya. Na hii.
Yes.
Aha, sijui hizo ni za wapi, lakini mpenzi mtazamaji, hapa studioni raha ni kubwa sana, raha ya kutoka kwake Mwenyezi Mungu ameweza kutumiminia neema zake hapa studioni. Alafu sauti zilizoko hapa zimeweza kubarikiwa kweli kweli, tumeweza kupokea kwa ufasaha kabisa. Nilikuwa nahisi kama tunaweza endelea tu tukicheza hizi nyimbo hapa studioni, mpenzi mtazamaji, kwa maana nilikuambia sauti nzuri ni sauti nzuri, na wimbo ambao umetungwa vizuri ni wimbo mzuri ambao unapendeza hadi kwake Mwenyezi Mungu. David, labda nikirudi kwako, labda ni maswali kidogo, ili kuchukua muda kiasi gani kuweza kurihasi hizi tuni mbili na kutuletea hapa?
Okay, ilinichukua muda naweza kusema imenichukua kitu 2 hours, kwa maana nilikaa nikijiuliza nikija Capuchin TV nikuja kutoa tune za wimbo wa katikati, nitaimbia Mwenyezi Mungu kitu gani?
Naam.
Na Mwenyezi Mungu anahitaji kupewa kitu kizuri sana.
Na ndio hiyo.
So nikamlilia Mwenyezi Mungu, nikamwambia sitaki kuimba kivyangu binafsi, sitaki kujifunza mwenyewe, nahitaji Roho wako aweze kuniangazia tune gani nitaweza kuzitumia ili ziweze kupata kusifu kadiri inavyofaa.
Ehe.
Na Mwenyezi Mungu wewe upea watu kitu wanachohitaji.
Naam.
So akanijalia neema na nikapewa hizo tune. Wakati nilikuwa nikiomba, nikimlilia Mwenyezi Mungu, nahitaji tune kutoka kwake, kwa maana ni yeye Roho Mtakatifu anatufunza kumsifu Mwenyezi Mungu, na akanijalia neema ya kuwa na hizo tune, na ndio nimekuja nazo siku ya leo.
Naam, mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kwamba katika kila jambo Mwenyezi Mungu ndiye tu unayemlilia, ndiye ashushe Roho wake Mtakatifu. Hata kama ni kuimba, unaenda kuimba wimbo wake Mwenyezi Mungu, unamuita, njoo Bwana, njoo Roho Mtakatifu, njoo unijaze ndio niweze. Sababu kwa maana hapa kama jinsi umesema, tunahubiri kwa watu wengi. Hatukuja hapa studioni kuimba tu tujiburudishe ama tuweze kupeana burudani pale nje. Tunahubiri kwa watu wengi. Kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Tukihubiri kwa watu, tuhubiri yaliyo mema na tuhubiri kwa jinsi ambayo ni mrua kabisa. Nimeshukuru sana, tuni zimekuwa za kupendeza. Mimi nimeweza kufurahia kwangu, japo leo camera person ameamua hata chukua ule upande wa kwangu nikidance nyimbo ambazo ulikuwa unaimba, lakini nimeweza kubarikiwa sana.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Natumai kwamba tutakuwa na wakati mwingine nawe hapa tuweze kuhubiri pamoja tena kwa kuimba. Na nasikia maneno yanakutoka vizuri. Ni kama kwani unaona kama utakuwa priest ama ni vipi? Ama we ni priest wa kwako nyumbani, utakuwa priest wa kwako nyumbani?
Haya, hiyo swali nimeulizwa na watu wengi. Mara kadhaa nikipatana na watu, hasa watu wamekuwa katika familia, nikizungumza na wao, kuzungumza na wao maneno mawili kuhusu Mwenyezi Mungu, wote wananiuliza ni kwamba David, unataka kuwa priest ama unataka kuwa nani? Unataka kuwa baba mchungaji ama nini? Ama unataka kuiunda familia yako mwenyewe?
Aha.
Na kwa mimi nawaambia, kwangu mimi sina cha kusema, ila namwachia Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mimi bado mdogo na Mwenyezi Mungu ako na sababu yake katika maisha yangu. Hakuna uwezo wa kunifanya mimi niweze kasimamia familia, hakuna uwezo wa kunifanya mimi niweze kuwa baba padri.
Naam.
But yangu ni kunyenyekea na kumlilia Mwenyezi Mungu, mapenzi yake yaweze kufanyika katika maisha yangu.
Wow.
Nimemlilia na kumwambia kama anataka mimi niweze kuilea familia, nitailea familia, ingawaje sifa na shukrani zitamrudilia ni huko, mimi nitakwenda. Na kama ni kuwa padri, mimi nitamhubiria, kwa maana hata nikiwa padri itakuwa nimezaa watoto wengi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo.
Wow, wow, wow. Mpenzi mtazamaji, mimi nafurahia hapa tu nikiwa studioni na nataka azidi kuzungumza kwa maana nasikia ana maneno ya busara sana na jinsi anavyoongea, mpenzi mtazamaji, kweli wanasema he has the charisma. Yes, nimefurahia sana na labda sijui, labda nikuulize, kando na kazi hii ya huduma ya kanisani na ya Mwenyezi Mungu, unafanya biashara gani pale ndio kukuza nchi ama kazi gani?
Kando na music bado nafanya kazi ya, mimi ni mtu nataka Africa, kwa maana mimi nimezaliwa Africa.
Naam.
Na kitu inanibamba sana ni kupromote our African culture. Yeah, our African culture. So mimi bado natengeneza vitu kulingana na African culture. Natumia vitenge, natumia vitu zote zinaweza kuwa zimetoka Afrika kutengeneza kitu kulingana na culture yetu ya Kiafrika.
Wow.
Natengeneza bag za vitenge, pia natengeneza curtain za vitenge.
Aha.
Azini ukiona tio curtain unajiuliza, unasema Mwenyezi Mungu ametusaidia Afrika.
Aha.
Kwa maana hatuna hiari ya kutoa vitu ngambo ama ya kutoa vitu nje.
Lakini ni wajibu wetu kujiuliza Mwenyezi Mungu, hii talenta umenipatia nitaitumiaje? Na Mwenyezi Mungu akanijalia neema hiyo. I'm very passionate kwa fashion and design. I'm very passionate na African culture. So hiyo kitu inanijalia neema ya kuendeleza kazi yangu ya muziki na pia kuipromote familia yangu mwenyewe na kujikuza hata mimi mwenyewe.
Wow, kijana kweli amebarikiwa. Uko na talanta nyingi. Na mbona hukuja na hiyo mifuko kidogo hapa tuweze kuiona? Hata sisi labda tungefurahisha tuweze kununua hizo bidhaa ambazo unatengeneza.
Hiyo bidhaa ambazo natengeneza nakuja nazo next time. Sikia leo nilikuwa na haraka haraka na kati nikiambia Mwenyezi Mungu nakuja kukuimbia wimbo za Zaburi. So nilikuwa na haraka tu nikifurahi na kuja leo Capuchin TV.
Aha.
Sijui ni mtu gani atabarikiwa sikia leo nikakuja hivyo, but next time nitakuja na hizo bag.
Mpenzi mtazamaji, kijana mdogo hapo, lakini kweli kweli baraka ya Mwenyezi Mungu i juu yake katika kunena neno lake Mwenyezi Mungu. Tumekuwa naye David, nikumbushe jina hilo lingine ni David.
Yeah, mimi naitwa Favored David Lukeka.
Aha, Lukeka.
Yeah.
You know, nilikuwa karibu nikuite Lukaku. So nikakumbuka Lukaku anapatikana upande ule mwingine wa World Cup.
Yeah.
Ni Lukeka.
Yeah.
Naam, tumekuwa naye David Lukeka ama amesema Favored.
Favored, yeah.
Kweli he's favored. Tumekuwa na Favored David Lukeka katika studio zetu akituongoza kuimba wimbo wa katikati hapa studioni, na kwenye kinanda tumekuwa naye Ronnie Angel, na tumekuwa kweli timu ya nguvu ambayo imeweza kukuletea baraka kwa hivyo tunazichukua hizi baraka ambazo tumeweza kupokea hapa studioni na tunakusambazia na wewe wasambazie wenzako kwa kuimba vyema katika wimbo wa katikati. Hizo tuni mbili, mpenzi mtazamaji, ni za kwako sasa, ziko pale, chukua, imba wimbo wa katikati vilivyo kanisani. Tumtukuze Mwenyezi Mungu pamoja. Kumbuka ni katika kipindi cha wimbo wa katikati, hubirini kwa sauti za kuimba, unapokea mazuri kama haya hapa Capuchin TV. Na kwa sasa mpenzi mtazamaji, ningependa tuendelee sana, lakini mwelekezi wangu ananiambia muda ushayoyoma, na mimi kwa hivyo kwa sasa naomba wenzangu waweze kukupa neno moja tu la kuzungumza nawe tunapoanza hii weekend na pia tunapoanza juma lipya. Ronnie, mpenzi mtazamaji unamwambia nini?
Yeah. Okay, wapenzi watazamaji, mi nawaambia muendelee kutazama Capuchin TV. Tuko na kila kitu mnataka, tuko na program kama hii, ukitazama unasikia yeah, uko connected na Mungu.
Naam.
Yeah, so muendelee kutazama Capuchin TV, tunawapenda sana. Kama mnatupenda, tuonane next week.
Wow, that is my guy Ronnie Angel, same time hapa Capuchin TV.
Yes, same time.
Yes, David, Favored David.
Yes.
Utamwambiaje mtazamaji?
Mpendwa mtazamaji, naweza kukuambia siku ya leo nimefurahi kuwa pamoja na nyinyi siku mzima kama huu. Nimefurahi kuwa na wewe kukuburudisha pamoja na wewe tukimsimulia kuhusu Mwenyezi Mungu. Na katika wiki hii naweza kukuambia tu kitu kimoja, never give up katika maisha yako. Tumia talenta yako vizuri. Kama una mtoto ako na talenta, mzazi nyumbani, acha mtoto aweze kukuza talenta hiyo anayokuwa nayo. Kama wewe ni kijana, usijidharau, never underestimate yourself, but achilia Mwenyezi Mungu aweze kufanya kazi aliyokuumbia katika maisha yako, na utawahi dharaulika na utawahi choka katika maisha yako, kwa maana kupitia talenta zetu Mwenyezi Mungu anatuinua sana. Barikiwa na wewe na siku njema, na uendelee kutuwatch hapa Capuchin TV na utaendelea kuburudika. Tupatane wiki zijazo. Asante kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Hebu wape vijana nambari yako pale, labda kuna vijana wangependa kukuita pale ukazungumze na wao. Kama huna shida yoyote, naomba uweze kuwapa jinsi wanavyokupata, wanaweza kupata.
Yeah. Vijana wenzangu, sina shida kuzungumza pamoja na nyinyi, lakini ukitaka kusimulia pamoja na mimi na kupatia namba yangu, na niyo namba natumia kwa WhatsApp. Ukinitafuta utanipata kwa namba 0719892327, 0719892327. Utanipata hapo kama ni kwa WhatsApp, tasumulia na utaendelea kumtukuza Mungu pamoja.
Mpenzi mtazamaji, baraka za Mungu yeye huzitoa na anazipatia watu wake wote bila ubaguzi na bila uchaguzi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hizo baraka zake Mwenyezi Mungu ndizo nanena kwako wewe ambaye unamtafuta Mwenyezi Mungu, wewe ambaye unamtegemea, na wewe ambaye unahisi kwamba Unakata tumaini, mpenzi mtazamaji, na nena baraka zake Mwenyezi Mungu zikawe juu yako, ziwe katika maisha yako. Mungu akuongoze, aweze kutembea nawe, aweze kutembea na familia yako, aweze kubariki kazi yako na pia biashara yako iweze kubarikiwa, mpenzi mtazamaji. Na hadi juma lijalo, mimi ni wako Matu Salome. Naomba, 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 naomba ukae hapa Capuchin TV, na naomba tukutane wakati huo nikikuletea hiki kipindi cha wimbo wa katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Tubarikiwe pamoja.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni. Semeni Bwana amelikomboa taifa lake, amelikomboa taifa lake. Haleluya! Semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake, amemkomboa.